Kiboko TV.
Mpaka hivi sasa tumeshakamata zaidi ya watu 8 kwenye haya matukio tofauti, matukio zaidi ya matukio matatu manne. Tumeshakamata zaidi ya watu 8, lakini taarifa kamili nadhani nitaitoa hapo baadaye. Lakini waliokuwa wanahusika na mauaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo nadhani taarifa kamili nitaitoa, lakini kwa ujumla tumeshakamata hao watu, tunaendelea na taratibu nyingine. Tunataka tuharibu mtandao mzima, wanaohusika wote tuweze kuweza kuwatia nguvuni. Kwa hiyo wito wangu, makosa yote yanayotokea ni kikubwa ni mmomonyoko wa maadili, lakini na masuala mengine, imani za kishirikina, mmomonyoko wa maadili, sio masuala ya kuwania mali, kwa maana ya masuala ya kuwania mali, migogoro ya ardhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi, wito wangu kwa wazazi na walezi ni kuendelea hasa kuweka msisitizo kwenye makuzi na malezi ya watoto, kwa sababu watoto wakianza kulelewa wakiwa bado ni wadogo watakuwa ni watu bora baadaye, kwa sababu wanaofanya ujambazi wanatoka kwenye familia, lakini kwa sababu ya malezi ambayo sio mazuri watoto wanaharibika na kuingia kwenye vikundi vya uhalifu. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi na walezi wasisitize kwamba nawasisitiza kwamba walee watoto na wawe na makuzi mazuri kwa watoto wao, lakini sio wazazi na walezi, lakini jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu tuchukulie swala la malezi na makuzi sio tu kwa wazazi na walezi, lakini jamii, majirani wakishirikiana kwa pamoja hii katika malezi na makuzi ya watoto tunaweza kuwa tukafanikiwa katika malezi na makuzi. Tusiachie tu wazazi na walezi, lakini jamii nao wana jukumu la kuwalea watoto wetu, kwa sababu watoto usionekane tu na wa familia. Watoto sasa tuondokane na ile dhana ya kwamba watoto ni wa familia fulani, ni wa jamii fulani. Iwe watoto ni wa Watanzania, watoto ni wa wana Dodoma, watoto ni wana eneo lile husika. Hii inaweza ikasaidia, lakini wengine wasifumbie macho uhalifu, kwa sababu wahalifu wako ndani ya jamii, tunaishi nao. Kwa hiyo wasifumbie, wakemee. Wanapoona uhalifu unatokea wachukizwe na wakemee, lakini watoe taarifa za uhalifu na wahalifu. Hapo tunaweza kufanikiwa. Sababu mtu anaweza kawa na taarifa ya uhalifu akakaa nayo kwamba mimi sio polisi, mimi sio fulani, sio kiongozi. Lakini hiyo inaweza ikatokea hao hao ambao tunawafumbia macho wakafanya uhalifu kwa ndugu zake au ndugu zetu ambao tulikuwa tutegemea kama kwa sababu mhalifu ana mipaka, uhalifu hauna mipaka. Kwa sababu mhalifu hachagui kwamba wewe ulikuwa na taarifa hujaniambia. Yeye anaweza akafanya uhalifu kwa mtu yeyote na kwa wakati wote. Kwa hiyo tukemee hivi vitendo, tuvikemee hadharani, tusivifichie, tuvikemee na tuchukue hatua na tushirikiane na jeshi la polisi. Hiyo tusibaki tu kusema kwamba uhalifu utaishi, lakini lazima kuwe na mashirikiano ya dhati tuweze tukafanikiwa katika, kwa sababu swala hili la uhalifu mmomonyoko wa maadili ni swala ambalo ni mtambuka, linahitaji mashirikiano ya dhati na wadau mbalimbali, ikiwemo viongozi wa dini, viongozi wa kimila. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji ushirikiano wa dhati. Lakini sisi kwa jeshi la polisi tumepeleka wakaguzi kata. Wakaguzi kata wako ndani ya kata zetu, na hao nimewahimiza sasa waendelee kuhakikisha kwamba amani na usalama katika kata zao, kwenye ngazi za mitaa, vitongoji, wanahakikisha kwamba wanapata taarifa, lakini wanashirikiana na wadau mbalimbali katika kata zao ili waweze kukomesha uhalifu. Lakini mimi niwahakikishie kwa mtu yeyote ambaye atafanya vitendo vya kiuhalifu kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, mimi niwahakikishie hao watu hawatakuwa salama. Hawatakuwa salama kwa sababu mimi najua tumeshajipanga vizuri. Hawatakuwa salama na tutawakamata. Tutawakamata. Wengine tumeshawakamata, ndio kusema 8, lakini bado tunaendelea na msako. Jamii inaona waanza kuwa na mwitikio wa kutupa taarifa, na wao tuliowakamata imetokana na ushirikiano, taarifa zetu za kiintelijensia, lakini na ushirikiano wa wananchi imesaidia tuweze kuwakamata hawa. Kwa hiyo wote waliofanya mauaji wamebaki watu wachache, kama matukio mawili ambao ni tukio ambalo limetokea juzi hapa la watu watatu kuuawa, na tunaendelea nao vizuri, na lakini matukio karibia mengi tumeshawakamata, imebakia kama matukio mawili tu. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa na jeshi la polisi.